Naona rangi za jadu tu. Twendeni wenzangu.
Msemaji, tuambie kuelekea mchezo wenu dhidi ya Ken Gold pale, timu imeshaanza inaanza safari hapa masaa dakika chache kuanzia hivi sasa. Tuambie namna ambavyo unaenda Mbeya, lakini pia zungumza na Wambeya ambao wanakusubiri hivi sasa.
Sio wa Mbeya, zungumza na wana Mbeya.
Wana Mbeya.
Hapo sawa. Yes, tunafahamu huu utakuwa mwendelezo wa ligi kuu ya NBC na tumetoka kwenye kufuzu hapa CAF Champions League kwenye hatua ya makundi. Tunafahamu watu watakuwa wana matarajio makubwa na klabu ya Young Africans kwa namna tulivyofanya kwenye Champions League. Kufuzu kwenye makundi kwa jumla goli 17 si jambo jepesi. Kwa hiyo matarajio pengine yatakuwa ni makubwa sana. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga, hapa kwenye ligi kuna michezo 29 imebakia. Tucheza mmoja, michezo ni 29. Ile mindset ya kwamba Yanga inatakiwa iingie kwenye ligi ipige mtu 7, ipige mtu 10, tafadhali sana naomba tuachane nayo. Hapa kwenye ligi cha muhimu ni pointi 3, kwa sababu mwisho wa siku bingwa atakayepewa taji ni yule atakayekuwa na pointi nyingi kuliko mwenzake. Sisi tukawinde hizo pointi tupate pointi nyingi kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo target namba 1 ni kupata alama 3. Magoli yakija mengi tutasema alhamdulillah, lakini namba 1 kwenye akili zetu wana Yanga tukawaze pointi 3. Licha ya kuwa tunacheza na mtu anayeshika mkia, tunacheza na mtu anayeshika wapi. Target namba 1 iwe ni pointi 3 kama Yanga. Tukipata pointi 3 tunaendelea kusogea. Sasa hivi ukiuangalia ule msimamo wa ligi, hakuna kiumbe yoyote hapa Tanzania, hakuna kiumbe yoyote hapa Afrika Mashariki na Kati, ule msimamo wa ligi kuu ya NBC unamfurahisha. Haumfurahishi mtu yoyote kwa sababu pale namba 1 iko timu inaitwa Black Star. Sijui ni Black Star. Huwezi kwenda Tunisia huko ukawaambia wao Tanzania kuna ligi alafu Black Star wanaongoza. Lazima kuulize what is Black Star? Uanze kujielezea hii timu ya mpira ya miguu ilianzishwa, sijui ikanunuliwa hii, ikaletwa hii, msemaji wao akanunuliwa tena timu hii akaletwa huku. Maelezo yanakuwa marefu, sasa inakuwa haipendezi. Kwa hiyo naamini wana wa Tanzania na wana Yanga wanatamani timu bora ndio iwe nafasi ya kwanza, na tutafika pale inshallah. Muhimu tuanze kukusanya pointi zetu sasa hivi kuanzia Jumatano mechi dhidi ya Ken Gold.
Kuhusu kufunga bao nyingi, sio kwamba wananchi ni kama walishapata yale mazoea ya msimu uliopita kwamba zile 5-5 ndio wanatamani kuziona pia na msimu huu.
Ni kitu kizuri kufunga goli nyingi, lakini sio kitu ambacho unatakiwa uingie nacho kwenye mchezo. Cha kwanza unatakiwa umheshimu opponent wako. Akitokea amejichanganya unaweza ukafunga mengi, lakini namba 1 ukiingia kwenye mechi yote ya mpira wa miguu duniani, cha kwanza ni kumheshimu opponent wako. Hata huyu Ken Gold huyu si yuko mkiani huko, sisi tumekaa tumefanya tathmini ya mechi zao. Ken Gold huyu si kwamba anafungwa kwa sababu ni timu mbovu, sometimes ni bahati wanakosa. Cheza mpira mzuri bana, anafunga goli, watu wanasawazisha, baadaye anajifunga na yeye. Kwa hiyo sometimes inatokea kwenye football bahati unakuwa unaipoteza. Kwa hiyo sisi cha kwanza cha kuwaza ni pointi 3 na tutamheshimu mpinzani. Haya magoli yakija, nimesema si jambo baya, lakini tumheshimu mpinzani, tucheze kwa nidhamu, tupate pointi 3 kwanza, alafu tuwaze mambo mengine.
Okay, labda nadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa sababu unaenda kucheza na Ken Gold ambayo imecheza michezo minne na haijashinda mchezo hata mmoja.
Unakwenda kuwa mchezo mgumu kwa sababu Ken Gold hii ndio sikukuu yao. Yaani hapa ndo wanataka waende mjini. Toka ligi imeanza hawajapata mechi ambayo Watanzania karibia milioni 30 wanataka kuiangalia. Kwa hiyo kuna wachezaji wa Ken Gold pengine walikuwa wanatongoza mademu huko wanawakatalia, wanataka kuwashawishi kupitia Yanga. Kwa maana mimi najua boli, kuna tuende kwa tahadhari kweli kweli, kwa tahadhari kubwa. Tupambane nao kiume. Ndio maana nikasema kutoka mwanzo tunajua wako mwisho, lakini tunawaheshimu kweli kweli na tutaingia nao kikubwa. Tucheze nao kwa tahadhari tuweze kupata matokeo mazuri. Si timu mbovu, na ule sio timu mbovu, ni timu nzuri ambayo imekosa bahati mwanzoni. Kwa hiyo hataki hiyo bahati ikaanza na sisi. Huyu muda hataki hiyo bahati ikaanza na sisi. Mngeniambia aje kuongea, kwa nini mjaniambia mpaka nimesahau? Bahati ya Ken Gold haitaki kuanza na sisi. Tutaka tucheze nao vizuri, tupate matokeo, turudi nyumbani kwa furaha.
Amepita hapa kocha Gamondi na kwenye mazungumzo yake amesema hajapata kabisa muda wa kujiandaa. Kwa jana leo ndo kwenye mechi. Kwa hiyo kuhusu maandalizi hata tusimuulize. Hamuoni kama viongozi pengine hii inaweza kuwa na athari kwa upande mmoja au mwingine?
Kiufundi na athari. Hapa mimi nasimama kama kiongozi, lakini nasimama pia kama mwalimu wa mpira. Timu yoyote inapokwenda kucheza mechi yoyote inahitaji maandalizi. Na maandalizi ambayo kocha anamaanisha, kwa sababu kila game ina approach yake, lazima upate muda wa kutosha kuweza kutrain team vizuri kulingana na mahitaji ya hiyo mechi. Tunaweza kucheza vizuri dhidi ya CBE, lakini mpango mechi wa Ken Gold ukawa tofauti. Unahitaji pia maandalizi. Kwa hiyo naamini tutakuwa na session Moja kamili kwa maana ya siku ya kesho. Leo pengine tutafika na huu mchoko wa safari, pengine tutafanya recovery session kidogo, lakini kesho ndio tutakuwa na session kamili kubwa. Sisi kama Young Africans tunaendelea kumpongeza kocha wetu wa fitness Taibi, ameendelea kuhakikisha wachezaji wetu wote wapo kwenye level nzuri ya utimamu. Kwa hiyo hata siku ya kesho inshallah naamini Master Gamondi akiipata vizuri, maelekezo mawili matatu tukiyapata pale tutafanya vizuri inshallah.